Mazengo John Mazengo, mimi ni ndugu, jamaa ama rafiki wa marehemu Bwana Amani Simbayao. Nikimzungumzia marehemu kwenye nyanja ya kumfahamu ama tulipokuwa tunakutana, kwa sababu ni kama brother, ina maana kwenye mfumo wa maisha yeye tulishawahi kuwa sehemu moja kwenye kufanya kazi, kwa sababu mimi namiliki kama sehemu ya kufanyia kazi kijiwe, ofisi. Kwenye pitapita yake ya kujitafuta alikuja tukakaa ndani ya miezi kama 5 ama 6 wakati anajitafuta. Sawa. Sasa hata habari ilivyonifikia ilikuwa ni mtu mmoja wapo niliyoumia kupita kiasi kulingana na huyu mtu alivyonitouch. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa mimi kumzungumzia Bwana Amani na ili tukio lililotokea, kiukweli nimesikitika mno, kwa sababu kwa vile ninavyomfahamu na tukio lilivyotokea ni vitu viwili tofauti. Na hata watu wanavyolibeba ili swala wanalichukulia hivi, lakini kumbe liko hivi. Kwa sisi ambao ndugu wa karibu ambao tunafahamu alikuwa mtu wa design gani, alifanya nini, imekuwaje, ni tofauti na vile watu ambao wanachukulia. Amani ni mtu wa kawaida, mtu mwema, mtu anayetafuta, mtu anayezingatia, anayejua majukumu yake na mtu anayefuata protocol ya kazi inavyotakiwa. Amani Simbayao ambaye namzungumza huyu marehemu, kwangu mimi ni kama brother, na wote tunaomfahamu ni mtu ambaye hakuwa na magando magando, mambo tofauti tofauti au makundi ya ajabu ajabu. Kiukweli alikuwa mtu tunasikitika sana kwa kumpoteza huyu mtu. Kwa mara ya kwanza nilizipata asubuhi kwenye mtandao, baada ya kuswali swala ya asubuhi nikachukua simu kuangalia yaliyojiri. Before mimi sikujua kwamba hii taarifa ninayoisoma yeye inamuhusu, kwa sababu haikutajwa majina ya watu wahusika wa pale. Kwa hiyo kwenye kusoma nikachukulia tu vile vile kwamba okay, hii ni ajali kama ajali nyingine imetokea. Lakini baada ya kwenda masaa mbele na kuiona ile gari pale, nilishuku tu kwamba ndugu yangu anafanya kazi kama hizi. Lakini kwa kuwa hawakuweka majina ya watu wahusika, nikawa sina shaka kwa ule muda. Ila muda ulivyozidi kwenda, nikaja kupewa taarifa na baadhi ya watu kwamba bwana, lile tukio ambalo limetokea, mmoja ya watu waliohusika ni Amani Simbayao ambao sisi ni kama blaza wetu. Kwa hiyo kwa ufupi nilisikitika na yani kwa kuanzia pale sikuwa na amani mpaka tunakuja kupokea habari za msiba za huyu bwana. Kauli au kuzungumza na Watanzania wenzangu, tusikurupuke kwenye maamuzi ya wengi kuwafanyia wachache. Kwanza tuchunguze au tuulize maswali ya kina, tufahamu kabla tujachukua hatua. Alafu hatua mwananchi kumfanyia kitu mtu mwingine, kuna vyombo maalumu vinavyohusiana na hayo mambo, sio mwananchi kumfanyia mwananchi mwingine. Haijalishi kimetokea nini. Kwanza mtu mkimkuta basi mumuulize, mchukue vigezo vyote na muite chombo maalum kinachohusiana na hayo mambo.
Naitwa Emmanuel Anderson Mapujira. Marehemu namfahamu kama jirani yangu, toka nyumba yake nafuata ya kwanza, ya pili ya kwangu. Marehemu nimehamia hapa kama mwezi wa 6, kanipokea vizuri, tukawa tunashirikiana shughuli za kijamii. Hata wakati mwingine kazini alikuwa ananipakia, ananipa kama lifti, ananishusha njiani ninapoishia, yeye anaendelea na safari zake. Mwisho kuona naye ilikuwa juzi, mimi natoka kazini naye anatoka kazini. Tukafika sehemu moja, mimi nilikuwa nipo kwenye pikipiki, yeye yupo kwenye gari, tukapeana hai, kaingiza gari yake hadi yuko na mkewe, na mimi nikashuka dukani, kuna vitu nikawa nachukua. Toka hapo ndo sijaona naye tena, nikaja nikapata taarifa za umauti wake.
Kwa namna jinsi ambavyo unafahamu marehemu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Marehemu kusema kweli alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ukiwa una shida anajua kusaidia, ukiwa una hili la kijamii anajua kushiriki. Kwa hiyo kusema kweli alikuwa ni mtu wa watu.